Tutahudumia watu kwa dakika chache na tutakuwa na nafasi ya kutoka kwenda nyumbani. Pigia Bwana Yesu makofi. Kama wewe ni mgonjwa, neema ya uponyaji iko hapa. Kama wewe umefungwa, kuna mambo ambayo unahisi ya kwamba ni ya kifungo, Yesu yuko hapa, anaenda kukufungua. Kama wewe uko katika hali ambayo ni ya hali za uzito na kilio, Mungu ako na uwezo akukutoa katika hiyo atmosphere na akupatie anga mpya ambayo inaweza ikasupply kile kinahitajika kwako na ikakupatia kumuona Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, wewe ni mwaminifu, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe, watawala milele, ni wewe, wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Oh, mwaminifu Bwana, hakuna mwingine, ni wewe. Umeinuliwa Baba, Baba,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ninakuita Baba yangu, ni wewe, wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ninakuita Bwana wa rehema, ni wewe, wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Oh, zungumza na moyo wangu, zungumza Bwana wa mabwana.
Nasi Bwana zungumza, nasi Bwana
Oh, zungumza Baba yangu, zungumza Bwana wa mabwana.
nasi Bwana zungumza na mioyo yetu,
Oh, zungumza, hakuna kama wewe, zungumza Bwana wa mabwana.
zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika.
Bali alidhani kwamba anaona maono. Walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje wakapita katika njia moja, malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutizamia kote kwa taifa la Wayahudi. Alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwe na nafasi ya muda mchache ili nikaseme na moyo wako na kukusaidia katika safari ya maisha haya ambayo tuko nayo ya imani. Hii ni njia ambayo tunahitaji sauti ya mwenye hii safari kila siku ya maisha yetu. Tunahitaji uelekezi wa hii njia kutoka kwa mwenye mwelekezi ama mwenye safari ya maisha yetu. Biblia hapa inaongea habari ya kanisa. Angalia mwenzako, mwambie wewe ni kanisa la Bwana. Wewe ni kanisa la Bwana. Majira haya yalikuwa ni majira ambayo kanisa lilikuwa baada ya Yesu kupaa juu mbinguni, ilikuwa amewatuma mitume sasa ili wakapate kuihubiri habari njema. Na Biblia inasema ya kwamba katika majira yao ya kuhubiri, baada ya Matendo ya Mitume 2, wakati nguvu za Roho Mtakatifu zilipoachiliwa, hawa watu walibadilika. Hawa watu walitoka katika ukawaida. Hawa watu waligeuzwa kuwa watu wengine. Hawa watu walitoka kwa mawazo ya kawaida. Hawa watu walitoka kwa mawazo ya uoga na wakatayarishwa kwa ajili ya kufanywa watu wengine. Inua mikono yako juu, sema Bwana, niko tayari unifanye kitu kipya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Inua mkono wako juu tena, Yesu, niko tayari leo ili Bwana unifinyange tena, unifanye chombo kipya, chombo cha njano kimeshinda vita vya njano. Naomba leo unifinyange tena Bwana, unifinyange tena Mfalme, unifinyange tena Jehova. Ninaitisha mkono wako ili Bwana unifinyange tena, unifanye chombo kipya, unitumie upya Bwana, unitayarishe upya kwa ajili ya kushinda katika safari, kwa ajili ya kushinda katika njia yangu, kwa ajili ya kushinda kule ambako tunaenda. Bwana wa mabwana, ninaomba leo ya kwamba unitayarishe tena, Sema, Yesu nitayarishe tena kwa ajili ya safari hii. Niko tayari Bwana, unifinyange tena, uniguse tena, ulimi wangu unguse tena Bwana, nikayanene mausia yako, macho yangu yanguse tena, nikapate kuona vema mausia yako, masikio yangu kayafungue tena, ili nikasikilize kutoka mbinguni. Inua mikono yako juu, sema Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza. Angalia mwenzako aliye karibu nao, mwambie ya kwamba unaenda kupata jibu, unaenda kupata jibu. Wakati ule kuna mambo ambayo ni ya mitihani, wakati ule kuna hali za taharuki, wakati ule kile ulichotarajia akionekani kuwa kinaenda kufanikiwa, huwa kuna kuja mambo ambayo yanakaa ni kana kwamba ni taharuki katika maisha ya watu. Wanaanza kuingia katika mawazo tofauti na walivyokuwa katika njia zao. Na nimekuja niwaambie ya kwamba Mungu anaenda kupeana jibu kwa kanisa. Jehova anaenda kupeana jibu kwa waliookoka. Mungu anaenda kupeana jibu katika maisha yako. Popote pale ambapo unanipokea masaa ya mchana wa leo, nimekuja nikujulishe habari hizi ya kwamba katika maisha yako uko katika safari ambayo hauhitaji tu dunia, bali unahitaji jibu na jawabu linalotoka kwa Bwana. Wale watu ambao wanamlilia Mungu, ongezeni nafasi za kumlilia Bwana. Wale watu ambao ni maintasesa, usikubali kufifia katika kiwango chako cha kumlilia Bwana. Ongezea kiwango chako cha maombi, ongezea kiwango chako cha kusoma maandiko, ongezea kiwango chako cha kutafuta ufunuo wa Mungu, kwa maana hicho ndicho maisha yako inahitaji. Hayo ndiyo yale mambo ambayo njia yako inahitaji. Nimekuja niwaambie ya kwamba kuna haja ya kukubali kuendelea zaidi, kuna haja ya kujitolea zaidi, kuna haja ya kupita hicho kiwango umefika. Watu wanaweza wakatosheka, watu wanaweza wakaona ya kwamba wako sawa. Nataka nikulete katika picha ambayo itakutoa katika hiyo tabia ya kujiona ya kwamba hauna uhitaji tena wa nafasi ya Mungu. Inua mkono wako mmoja, sema Yesu, niko tayari, sema na maisha yangu. Mtu mmoja aliyekuwa tajiri alikuja akavuna shamba lake, na Biblia inasema ya kwamba alipata chakula tele, akaweka akiba, akaweka katika ngala zake kikajaa. Na maandiko yanasema ya kwamba kilipokuwa kimejaa, akaangalia akaona ya kwamba ameyashinda haya maisha. Angalia mwenzako, mwambie uhitaji wa maisha yako si chakula tu. Uhitaji wa maisha yako ni Mungu. Uhitaji wa njia yako ni Jehova. Ukimjua Mungu zaidi ya vile ulivyo leo, unaweza ukaingia katika kiwango cha utukufu zaidi ya leo. Ukimjua Mungu zaidi ya vile ulivyo leo, Neema ya Bwana inaweza ikakuhifadhi zaidi. Nguvu za Bwana zinaweza zikafanya kazi kwako zaidi. Unapoendelea kumjua Mungu zaidi, uwezo wa Bwana unaongezeka zaidi. Biblia inasema ni kutoka kiwango kimoja kwenda kingine, lakini ni mpaka uwe na hiyo zeal, hiyo desire, ni mpaka iwe inachoma kwa moyo wako, ni mpaka iwe inakusumbua kumjua Mungu. Watu waliotosheka hawana haja ya kusoma maandiko. Watu waliotosheka hawana haja ya kuabudu. Watu waliotosheka hawana haja ya kusikia sauti ya Bwana. Watu waliotosheka hawana haja ya kutafuta muda wao wawe na ushirika wa karibu na Mungu wao. Wanaweza wakakaa kikawaida. Huyo mtu alifika katika hali na stage hii. Maandiko yanasema ya kwamba alisema vitu ninavyo vya kutosha, sasa roho yangu tulie, ule na unywe na ujiburudishe katika mema. Nimekuja niongee na kanisa la Bwana. Hakuna mema nje ya ushirika wako na Mungu. Hakuna mema yoyote nje ya nafasi yako ya kumtafuta Bwana. Hakuna wema wowote nje ya nafasi yako ya kumwabudu Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Wale walioingia zaidi katika anga zile realm ambazo ni za spiritual, kuna wakati inafika hata kana kwamba kuna mzigo ulikuwa uko nao, huo mzigo unaondolewa na unaanza kusafirisha katika masafa ya kiroho, unaanza kuingizwa katika ulimwengu ambao hauna presha tena katika maisha yako, ulimwengu ambao hauko limited katika uweza, ulimwengu ambao unakufariji na kukupa amani tele, ulimwengu ambao unakupatia kuona maono ya mbinguni. Ulimwengu huu ndio tunahitaji katika maisha yetu. Tukiupata tunaenda kushinda. Inua mikono yako juu, mshangilie Bwana. Ulimwengu huu ndio tunahitaji katika hii nyumba yako. Unahitaji ulimwengu huu ili mawazo yako yakathibitike, ili mipango uliyopanga ikafanikiwe, ili yale unayongojea kwa Bwana yakatimie. Biblia inasema ya kwamba usiku huo huo, haleluya, Mungu alikuja akamwangalia na akataka kumwonyesha ya kwamba yeye ndiye Mungu anafanya watu waishi. Ndivyo nasikia Biblia inasema ya kwamba hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Bwana. Haleluya. Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 57 ukisoma mpaka 11, Biblia inaongea habari ya nguvu zilizo katika neno la Bwana. Mungu anapoongea ana transfer nguvu zake katika maisha yako. Ile roho ya utekelezaji iliyo katika hayo maandiko inakuwa transferred katika hali yako, na inaanza kuvunja vunja hiyo hali na kukuachilia. Inaanza kuteketesha mamlaka ya giza na yanayeyuka. Malango yaliyokuzuilia yanakuwa hayana nguvu tena ya kukuzuilia, bali yanakufungulia njia yako ili upate kutoka nje. Inua mikono yako juu, sema Yesu, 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 niko tayari Bwana, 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 niko tayari Jehova, niko tayari Bwana, niko tayari Mfalme, niko tayari Bwana. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego, inua mkono wako juu, sema niko tayari Bwana. Niko tayari Bwana, niko tayari Bwana. Kina Danieli katika ibada ya leo, katikati ya tundu la simba, lakini hauwezi ukabadilisha msimamo wako. Inua mikono yako juu, sema niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana. Wale watu mliokuja kukutana na Mungu kwa maisha yenu, inua mkono wako juu, sema niko tayari, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari. Haijalishi stage ambayo umefika, lakini nimekuja nikwambie ya kwamba Mungu anaenda kuwapatia watu wake kushinda. Kanisa la Bwana linaenda kushinda. Tutashinda kwa kanuni na tabia za kimbinguni. Tutashinda kwa mwelekeo wa uweza wa Roho wa Bwana. Tutashinda kwa nguvu za msalaba. Tunaenda kushinda kwa maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Tunaenda kushinda kwa maana Mwokozi wetu alishinda. Tunaenda kushinda kwa maana sisi tumeitwa zaidi ya washindi. Vile ambavyo neno la Mungu inavyotuintroduce hivyo ndivyo tulivyo. Vile Baba yetu anavyotuita hivyo ndivyo hata na dunia ikubali ama ikatae, inaenda kutuita hayo majina. Hawa ni wale waliotembea pamoja na Bwana. Biblia inasema ya kwamba Matendo ya Mitume 4 ya kwamba walikuja wakawaangalia na wakawachunguza wale mnaochunguzwa chunguzwa, lakini hatimaye wale watu matunda matokeo yao ile majibu waliokuwa wamepitisha na kuandika ilikuwa ni jibu moja iliyosema ya kwamba tumechunguza elimu hawana, tumechunguza vitu vile tulitaka haviko, lakini kuna kitu tumetambua kwao. Hawa ni wale watu waliotembea pamoja na Yesu. Hawa ni wale watu waliokaa kumtafuta Bwana. Hawa ni wale watu waliokaa kwa ibada. Hawa ni wale watu waliomtumikia Bwana. Hawa ni wale watu ambao walimsifu Bwana. Mambo haya yanaenda kutokea katika maisha yako. Mambo haya yanaenda kunenwa katika njia ya mtu. Baada ya matendo yako ya leo yanaenda kutengeneza mashuhuda na miujiza ya kesho. Ibada yako ambayo umepatikana leo inaenda kukutayarisha kwa ajili ya kumwona Mungu kesho. Maombi ambayo yaliombwa na kanisa yalisababisha gereza kumwachilia Petro. Na hivyo ndivyo masaa tuliyonayo haya ya mchana wa leo. Nimekuja nizungumze na moyo wako, nimekuja nizungumze na njia yako, nikwambia ya kwamba hata leo Yesu yule yule aliyetenda hajabadilika, anaenda kutenda hata kwako. Aliyeingilia kati mambo yaliyokuwa yamewekwa vifungo na kufuli, hata leo anaenda kuingilia kati. Hata leo anaenda kuondoa kile kilichokuwa kimekuzuilia. Hata leo anaenda kukupigania vita. Hata leo anaenda kuwajibu katika mipango ya maisha yako. Hata leo anaenda kuingilia kati. Hata Maisha yako hapo ambapo umefika, Jehova anaenda kutokea kwa matendo yake. Mungu anaenda kutokea kwa uweza wake. Mungu anaenda kutokea kama moto ulao kwa ajili ya kusababisha kutoka kwako. Watu wamekaa sana wakiogopa ulimwengu wa kuonekana, lakini ningependa niwaambie ya kwamba tunaenda kubadilisha hizo hofu na kuweka nguvu za Bwana na matendo yake katika maisha yetu. Tunaenda kuondoa kila hofu iliyotukalia na nguvu za Bwana zinaenda kutake over. Petro alipoangukiwa na nguvu za Bwana, tunaona wasiwasi uliisha, tunaona ujasiri ulikuja, tunaona alianza kushinda vita katika maisha yake, tunaona alianza kushinda vishawishi vya mashetani. Hata kwako leo inaenda kutendeka katika maisha yako. Piga shangwe na vigelegele. Kama kuna mtu unaenda kutoka na ushuhuda, basi unaweza ukapiga zaidi ya hivyo. Unaweza ukamtukuza Bwana zaidi, unaweza ukamwinua Bwana zaidi, unaweza ukamtukuza Mungu zaidi, unaweza ukasherekea, kwa maana hakuna gereza, hakuna kifungo kitakachobaki katika maisha yako mchana wa leo. Hakuna anga ya limitation wala vizuizi itakayolimit maisha yako masaa ya mchana wa leo. Kuna power ambayo iko juu yao, kuna authority ambayo iko juu ya authority zao. Na masaa ya mchana wa leo nataka nitangaze hili jina la Yesu Kristo ili likapate kutimiza yote katika maisha yako, ili likapate kutokea kama moto ulao, ili likapate kuponya maisha ya mtu, ili likapate kutokea na kuondoa aibu katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba majira yale yale ambayo Petro alikuwa kwa shida, kuna watu ambao walisimama, kuna watu ambao walikusanyika, wapendwa, kuna watu waliookoka ambao walifanya ushirika, kuna watu waliookoka walifanya ibada, wakasema ya kwamba kanisa, tumeshuhudia vile ambavyo imetendeka kwa Yakobo, na sasa Petro naye ameshikwa. Tulinyamaza wakati ambao ni wa Yakobo, lakini kwa hii hatutanyamaza. Tulinyamaza wakati wa jana, lakini katika nyakati za leo, inua mikono yako, sema sitanyamaza. Sema mimi sitanyamaza. Anga ya maisha yangu haitanyamaza. Nitaendelea kumtukuza Bwana, nitaendelea kumwomba Bwana, nitaendelea kumwinua Bwana, nitaendelea kuwa na ibada mbele za Bwana. Mimi sitanyamaza, nitaendelea kuhubiri habari zake. Mimi sitanyamaza, nitaendelea kumsifu Bwana, nitaendelea kutangaza anaweza, nitaendelea kutangaza yeye ni mfalme wa wafalme. Piga shangwe na vigelegele. Haleluya. Wakati tulipokuwa safari imekamilika juzi, nilikutana na watu ambao walikuwa kwa ile safari. Sijui walitoa namba yangu wapi. Haleluya. Mmoja akanipigia simu akaniambia, Pastor, najua nafikiri uko mahali ambapo ninaweza nikaongea nawe. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia katika hizi safari ambazo tunaenda, magari haya ambayo ni magari madogo, Nimeonyesha mistari. Haleluya. Nimeonyesha, haleluya, mistari. Wangapi wanaelewa mistari? Usiogope. Sasa ilikuwa ni wakati huo, lakini ulijua. Wangapi wanajua mistari? Mzee anajua nini? Ai. Mzee anataka kuniambia ni line zile. Bwana Yesu asifiwe. Mistari ni wale watu wanasema, yani ninaonyesha line yako. Yani ninaonyesha kile kitakuja kutendeka. Mimi nikamsikiza, akaniambia ameonyesha ya kwamba hizo gari ndogo zinaenda kufanya ajali. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ameenda akiuliza ulizia pasta wake habari ya safari, akamwambia hata yeye ameonyesha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hata dada yake ambaye bado alikuwa ako pale, hata yeye ameonyesha. Haleluya. Kwa nini hao watu wananipigia mimi? Wala kwa safari kuna watu wengine. Mimi si pasta wao, mimi si mtu wa mistari. Haleluya. Nikawaambia safari siko sawa na hakuna ajali ambayo inaenda kuwa. Kuna masaa si eti uende na sabaratisha sijui maajali. Nani amekwambia mambo ya ajali? Umeomba kila umetangaza, amini Mungu kwa ajili ya hicho. Achana na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwajibu hivyo tu. Hatukumaliza hivyo. Haleluya. Jana ndio nilikuwa naangalia kwa mbali tu. Oh. Na mimi nikamwambia niambie ndio natangulia naenda. Niliwacha huko. Lakini wakajua ya kwamba mambo ya ajali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini shetani huwa anakuja kuingia katika moyo wako na kutengeneza magonjwa na vitu vya kukutishia? Ni yale masaa umemuinvite. Umempatia kikao wapi? Ndani yako. Chochote kile ambacho unataka kufanya, Mungu huwa tayari ametangulia. Mungu huwa tayari ametayarisha njia yako. Kitabu cha 45 ya Isaya 2, Biblia inasema ya kwamba nimetangulia ili nikapate kusawasisha njia yako. Kama Bwana ametangulia, ni nani atakuja kuniambia mambo ya mistari? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu bado yani ni kama yani wewe ni kama una mambo ya mistari. Kalia mwenzako, mwambie kuwa na uhakika na Mungu wako. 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 Nafasi zikawa za hofu hofu. Mimi nikakuja kuwa siku niende, nikakuja kusukuma, nikawaambia tutaenda. Na ile ambayo mlikuwa mnasema haina ile dereva mzuri, hiyo ndio nilienda nayo. Hizo ndogo tena, ile ndogo sana. Haleluya. Lakini tulienda salama. Na hata kurudi wanarudi salama. Haleluya. Wanarudi salama. Ujifundishe kuelewa ile power iko katika ulimi wako. Kwani mapepo, wachawi, madevil worshiper, tutakaa kwa muda gani kuamini habari zao? Tutaamini vipi habari zao miaka hii yote ambayo tumemjua Mungu? Ni mpaka waliookoka waamke, ni mpaka waliookoka waelewe nguvu zilizo ndani ya Mungu wao. Hauhitaji kuambiwa ya kwamba unaenda kuwa na nafasi ya kushinda. Kila umeomba na umeamini kwa Bwana kimetendeka. Pigia Bwana Yesu makofi. Mtu yeyote asikuja kukutoa eti unajua hii kitu naamini haiwezekani. Ni yeye kwake haiwezekani, lakini kwa Mungu wako inawezekana. Kitabu cha Luka 1:37. Mambo yote yanawezekana kwake yeye amini. Marko 11 mstari ule wa 21 mpaka 23. Chochote kile ambacho mtaomba mkisali na muamini ya kwamba kime Mwamini ya kwamba kimekuwa chenu. Si unaona hauwezi ukajibu, yani wewe uko hiyo ni kama anasema, yani huyu pastor anaongea vitu ambavyo haviko. Haleluya. Yani jambo lolote ambalo unaenda, jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia upige kelele kidogo, sasa wewe unasubaa hapo. Si uangalie mtu. Unajua hii habari na hizi ninawaletea ndiyo shetani anataka azuilie akupatie kusubaa. Sema kutoka leo
Nitaamini ripoti inayotoka kwa Bwana. Ninaamini ya uwezo wa Bwana. Nitaamini habari ya Mungu wangu. Ninaamini ya kwamba anaweza. Biblia inasema ya kwamba chochote kile ambacho mtakachoomba mkisali aminini, na hicho kinaenda kuwa chenu. Baada ya kuomba, amini ya kwamba umepokea. Tembea na umuone Mungu katika njia yako. Tembea na umuone Mungu kwa kazi yako. Tembea na umuone Mungu katika miaka yako. Tembea na umuone Mungu kwa hatua zako. Wanaweza kuwa wamepanga ni sawa, lakini mipango yao ni feki kwa Mungu wako. Mipango yao inaenda kuwa nullified na nguvu za Mungu. Aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko aliye katika upande wao. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba wewe unaenda kushinda, ya kwamba kanisa la Bwana linaenda kupata jibu, ya kwamba kanisa la Bwana linaenda kushinda, ya kwamba waliookoka maombi yao yanaenda kupata jibu. Biblia inasema ya kwamba kitabu kile cha Zaburi 91, Zaburi 126, licha ya kuwa mtu wakati ule wa kupanda huwa unaumiza, lakini hata hivyo huyo mtu anaenda kuvuna kwa kelele za furaha. Kuna watu ambao mmekaa katika hali ya kuumia. Angalia mwenzako, mwambie, ninajua ya kwamba umelipa gharama. Ninajua ya kwamba umesacrifice kwa maombi. Ninajua ya kwamba umesacrifice kwa ibada. Ninajua ya kwamba umesacrifice kwa kazi ya Mungu. Ninajua ya kwamba umesacrifice katika kufunga na kuomba. Nataka nitangaze masaa ya mchana wa leo ya kwamba jibu lako linaenda kuachiliwa leo. Kila chochote ambacho kilikuweka hali ya maumivu kinaenda kukuachilia leo, leo, leo. Hali ambayo ni ya maumivu, hali ambayo ni ya kujeruhiwa kiroho, inaenda kukuachilia leo. Inua mikono yako juu, sema fire, fire, fire. Sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema fire, sema fire, sema Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Mipango ya Herode, Holy Ghost. Huko kwa vifungo na gereza, Holy Ghost. Hali za magonjwa, Holy Ghost. Hali za ndoto za wachawi na mapepo yao, Holy Ghost. Hali za mateso kwa maisha yako, Holy Ghost. Hali za vita katika anga yako, Holy Ghost. Hali za kuwekewa vizuizi na malango ya chuma ya maadui, natangaza Holy Ghost, Holy Ghost. Lango la kwanza, Holy Ghost. Lango la pili, Holy Ghost. Lango la kwanza, Holy Ghost. Lango la pili, Holy Ghost. Lango la kwanza, Holy Ghost. Lango la
Pili, Holy Ghost. Lango la kwanza, Holy Ghost. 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 Kanisa la Bwana linaenda kushinda. Linaenda kushinda. Nataka uwe na imani na Mungu wako. Jana nilipokuwa niko tayari kwenda kuingia kwa gari, nikakuja nikaitwa na mama, "Pastor, mtoto anakufa, kuja, kuja umwombee." Bwana Yesu asifiwe. Gari nikapata kweli mtoto anaenda, msichana wa miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikakemea mapepo, maroho yote. Bwana Yesu asifiwe. Na vile alivyokuwa akirusha miguu na kuwa na hali ambayo ni ya kuonyesha kwenda, nikaacha ametulia. Nikamwambia, huyu amefanya nini? Amefunguliwa, mpatieni nafasi tu, amepona. Mimi nikakimbia nikaenda. Haleluya. Wao walipokaa kidogo, tupeleke hospitali. Walienda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipoenda kuingia kwa daktari, mimi nikamwambia huyu msichana amefunguliwa, ako sawa. Wakanipigia tena, hata saa hii tunarudi naye tayari ako sawa, kila kitu kiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikukwambia habari hizi.
Kuwa na uhakika na Mungu ako na uwezo wa kutenda. Kuwa na uhakika kwa Bwana. Usikubali chochote kikonfuse imani yako ya kwamba ni kana kwamba Mungu wako hawezi. Mungu wako anaweza mambo yote. Mungu wako ako na uwezo wa kukubariki. Mungu wako ako na uwezo wa kuponya kila aina ya magonjwa. Mungu wako ako na uwezo wa kukupatia kila wanadamu hawaoni, kile ambacho hakionekani kwa haya macho, macho ya kiroho na mbingu imetayarisha kwa ajili yako. Wanaweza wakaingia kufunga mwili huu, lakini nataka nikwambie ya kwamba kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo, huu mwili hautalimiti Roho wa Mungu kufanya kazi kwa maisha yako. Huu mwili hautakuwa ndio limiti ya kile Bwana anataka kufanya. Wanaweza wakatupa magonjwa ni sawa, wanaweza wakatupa mapepo sawa, lakini wajapokuwa wametupa, ninatangaza ya kwamba kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo.
There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, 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 wonder working power in the blood of the Lord, of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power. Yeah.
Wonder working power.
In the blood of the Lord, of the Lord.
There is power.
Power, wonder working power in the precious Victory, wonder working victory in the blood of the Lord. There is victory, victory, wonder working victory in the precious blood of. Here there is power. Yeah. Yeah.
Malango yote ya chuma,
Of the Lord, of the Lord, there is power, power, wonder working power in the precious blood of. Oh, there is power, power, wonder working power.
kila cheni ikavunjike mchana wa leo.
Yeah. Power, wonder working power in the precious blood. Yeah, there is power. Yeah. Oh, kuna nguvu. Hey, Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu. Msalabani kwa Yesu kuna nguvu. Hey, kwa Yesu. Hey, kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu. Msalabani kwa Yesu kuna upako, upako, upako wa ajabu. Amen. Yeah, kwa Yesu. Upako, upako, upako wa ajabu. Msalabani kwa Yesu kuna neema, neema, neema ya ajabu. Amen. Yeah. Kwa Yesu, kwa Yesu, kuna neema, neema, neema ya ajabu. Msalabani kwa Yesu kuna neema. Mungu alishuke angalie maisha ya watu wake. Msalabani kuna nguzo, nguzo, nguzo wa ajabu. Amen. Kwa Yesu kuna nguzo, nguzo, nguzo wa ajabu. Msalabani kwa Yesu kuna kukumbuka, kukumbuka, kukumbuka kwa ajabu.
Msalabani kuna uregesho, regesho ajabu dhambi kwa Yesu, kuna uregesho, regesho, regesho ajabu msalabani pa Yesu, kuna kuponywa, kuponywa, kuponywa kwa ajabu dhambi kwa Yesu, kuna kuponywa, kuponywa, kuponywa kwa ajabu msalabani pa Yesu, kuna neema. Neema ya ajabu msalabani pa Yesu, niguze tena, niguze tena dhambi kwa Yesu, niguze tena, nguzo, nguzo ajabu msalabani pa Yesu, hakuna ujazo, jazo. Inua mikono yako juu. Na Yesu kuna mjazo, jazo, jazo ajabu msalabani pa Yesu, niguze tena, nguze, nguze tena msalabani pa Yesu, nguze tena, nguze, nguzo ajabu msalabani pa Yesu, naomba kugusa, nguza, nguzo ajabu dhambi Yesu, Yesu, nguzo, nguzo, nguzo ajabu msalabani pa Yesu, kuna nguzo. Hakuna kukumbuka kwa ajabu dhambi ya Yesu, kuna kukumbuka, kukumbuka kwa ajabu msalabani hakuna kukumbuka. Sogeeni hapa mbele. Yesu, kukumbuka, kukumbuka, kukumbuka kwa ajabu msalabani pa
Mavazi, karegeshwa kwa ushirika, kakutana na ndugu zake. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Nina muda mchache sana wa kukuhudumia masaa kupitia hii neema ya Bwana. Kumbuka uwezo wa ajabu, msalabani naye kuna nguvu. Wale wako tayari, tayari uwepo wa Mungu unawahudumia.
Msalabani mwa Yesu.
Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Inua mikono yako juu, surrender kwa Bwana. Pia kuna kile ambacho hakionekani kwa sasa kwa maisha yako, kile umekosa kiko kwa Bwana. Petro alizuiliwa sana, Petro alifungwa, alivuliwa mavazi yake, akaachiliwa katika hali ya kuwa mtu mfungwa. Lakini kanisa liliomba kwa juhudi, kwa bidii, maombi ya bidii, maombi ya bidii, maombi ya bidii yanaenda kuachilia maisha ya mtu Masaya. Maombi ya bidii yanaenda kukumbukwa, yanaenda kukumbukwa. Inua mikono yako juu, surrender kwa Bwana. Kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo. There is power in the blood of Jesus. There is power. There is power. Wonder working power. There is power in the blood of Jesus. Power. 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 There is power in the blood of Jesus. Power. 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 Wonder, wonder working power in the blood of Jesus. There is power. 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 Restoration power. Restoration power. Hey! Nguvu za urejesho pokea kwa maisha yako. Power. Wana wa kipawa. Nguvu za urejesho. Power. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Wonder working power. Wonder working power in the precious blood of Jesus. I release that power upon your life in the name of Jesus. Receive the power. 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 That is above every power of enemy. The power of the blood of Jesus. The power that is above every chain and every power of bondage of enemy. In the name of Jesus, every evil power must bow to the supreme
There is power to restore and deliver in the blood of Jesus. There is power, restoration power in the blood of Jesus. There is power, wonder working power in the precious blood of Jesus. There is power, wonder working power that breaks every chain and every yoke of enemy. In the name of Jesus, there is power, power, wonder working power in the precious blood of Jesus. There is power, there is power, there is power that will break every yoke of enemy. In the name of Jesus, there is power that is above their powers. In the name of Jesus, in the blood of Jesus, receive that power today. Receive restoration power, restoration power, restoration power. The power of the blood of Jesus, the power that restores their lives, the power that breaks every chain. In the mighty name of Jesus, the power of the blood of Jesus, the power, Holy Ghost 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 power. Kila nira lazima iondoke, mamlaka ya giza lazima yaondoke, mamlaka ya kimapepo lazima yaondoke. Kuna nguvu kwa hili jina, jina la Yesu. Kuna power kwa hii jina. Hii power inaenda kurengesha vitu vilivyoondolewa. Maisha yaliyowekwa gerezani yanaenda kurengeshwa. Maisha yaliyofungwa yaachiliwe sasa. Maisha yaliyowekwa kwa mateso yaachiliwe mchana wa leo. Kila kifungo kinavunjika, kila minyororo inateketea. Kuna moto unapita katikati yenu. Kila aina ya kifungo kinavunjwa vunjwa, kinavunjwa vunjwa, kinavunjwa vunjwa. Holy Ghost power, Holy Ghost power.
Achilia hapa wewe. Achilia hapa, kuna moto hapa. Kuna moto hapa. Ondoa hiyo. Ondoa hii. Ondoa mara moja. Ondoa haraka. Ondoa haraka. Ondoa pia wewe. Tusisumbuane. Haraka. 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 Ama uko na kesi nyingine? Haraka.
The blood of the Lord, there is power, power, wonder-working power in the precious blood of. Oh, there is power, power working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lord.
Wewe chukua mizigo yako uende. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Chukua mizigo uende. Chukua mizigo uende. Chukua mizigo uende. Chukua mizigo uende. Chukua mizigo yako uende. Chukua mizigo uende. Chukua mizigo uende. Chukua mizigo, wale wako hapa watulie hapa. Wale wako hapa watulie hapa, wasiende kurudi kukaa. Waende wapi?
Kwa mumefunga wasingure. Basi mimi nimetuma niwafungue. Nawafungua.
Nawafungua kwa hiyo nyumba, nawafungua. Kifungo ulichowafunga nimetuma niwafungue, yeye na bwanake waachiliwe. Minyororo ndio hiyo inakatwa, hiyo minyororo ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Wanaachiliwa huru, wanaachiliwa huru, wanaachiliwa huru, huru. Haraka, haraka, achilia vitu vyao kabisa. Ondoa kila chochote walichowavalisha, kila waliwavalisha, ondoa, ondoa kabisa, ondoa kabisa, ondoa kabisa kabisa. Kuna kingine? Kuna kitu kingine? Wapatie kwa heri na waambie waende kwa amani, kwa amani wakafanikiwe. Hapo kuna uchawi, hapo kuna vifungo, hapo kuna mapepo. Hawa waende wafanikiwe. Kule wanaenda, wanaenda kufanikiwa. Kule wanaenda, wanaenda kuishi kwa amani. Amani ya Yesu inapita akili na mawazo yenu. Chukua mizigo yako, bebe, beba, beba, beba. Piga nduru uende kuzimu. Kimbia. Ingia huko. Ingia. Huyu na bwanake nimewafungua wote wawe huru kwa jina la Yesu. Simama. Simama. Inua mikono yako juu. Mlipanga kuhama nini? Eh? Nani? Eh? Haelewani, haelewani. Lakini si mbali na kanisani. Sawa. Uko kule. Lakini si mbali na sasa sawa. Yule anasema hamwezi hama. Lakini mtahama. Si ni plani, inua mikono yako juu. Sema nikitoka hapa napokea pesa, napokea ushindi. Pesa hiyo unataka ndio hiyo. Inakuja tu kwa hiyo nyumba. Wale wanafunga watu wakae tu katika mateso, huwa wanataka kuna kile huwa wamefanya. Maagano yote ya kuwazuilia yameisha, yame expire katika jina la Yesu. Na kutoka leo nimewafungua wewe na bwanako muwe huru kwa jina la Yesu. Ulianza biashara ya makaa. Makaa. Kwa nini? Lini? Nani alisema? Yule huwa analeta. Oh, hakuleta Monday. Inua mikono yako juu. Sema mtu wa makaa. Wewe si unisaidie hapa mtu wa makaa. Huko uliko tumekufungua. Sema tumekufungua. Mtu wa makaa. Kila kimekuzuilia tunaking'oa hivyo. Achilia makaa. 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 Makaa ama tukukanyange. Achilia hiyo makaa. Achilia na mtu wa kuleta. Huyo wa kuleta alisema wakati wowote. Wakati wowote ni sasa, sio kesho.
Achilia.
Wakati wowote ni wakati wowote ni wakati wowote ni sasa.
Sasa. Sasa.
Wakati wowote ni sasa. Hatutaki ile ya delay. Unasikia wewe? Unasikia? Tunasema wakati ni sasa, si kesho. Unasikia? Mtu wa makaa ulimwekea nini? Uliweka nini kwake? Ulifunga nini? Lini? Alafu hautaki. Aya, vunja hicho kifungo. Vunja haraka. Vunja mara moja. Vunja na usisumbuane wewe. Vunja. Na uachilie makaa yake haraka. Achilia makaa. Achilia kabisa. Achilia na huyu anamletea. Huyu anamletea, achilia. Ufungue. Kule alikuwa unamwekea vizuizi. Yaani mtu anapiga simu anasema nakuja wakati wowote. Yaani na wiki inaisha. Hapana, sema nimekataa. Sema nimekataa. Kama walizoelea kwa Yakobo, sema mimi Petro. Kanisa limekataa. Kanisa sema hapana. Kanisa sema hapana. Kanisa sema hapana. Makaa ikuje. Ikuje.
Sisi ndio tunaitana, si wewe. Makaa, kuja, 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 kuja. Na ulete mangunia, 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 mangunia. Leta hiyo makaa, leta hiyo makaa na pesa ya mangunia, pesa ya mangunia. Achilia hiyo pesa, achilia yote pesa, achilia kabisa, achilia kila kitu kabisa. Huyu tunamtoa mahali ulikuwa umemweka, tunamtoa huko, tunamtoa huko, tunamtoa huko, kwa hizo chupa, kwa hizo vyombo, ndio hiyo
Tunapasua zote
na tunamtoa nje, tunamtoa nje, tunamtoa nje, na kazi yake, na kazi yake,
na biashara na pesa zake tunamtoa nje, na mavazi yake na bwanake tunawatoa nje. Huko mlikuwa mmewafungia, tunawatoa. Mawazo ya Kiingerezani, mawazo ya ufungwa, mawazo ya mfungwa tunayang'oa. Ndio hiyo yanang'oka, ndio hiyo inang'oka, hiyo mawazo, ndio hiyo, ndio hiyo, toka kabisa, piga ndio kubwa, kwenda kuzimu,
enda kimya kimya kimya, ingia huko kuzimu. Ufalme wako umeisha hivyo. Hawa nimewafungua na nimefungua mtu wa makaa na biashara ya makaa kwa jina la Yesu. Simama baba, ukitoka hapa makaa yamekuja. Wakati wa makaa ni sasa. Kuja. Ukitoka hapa enda ufanye biashara. Mtu wa makaa amekuja na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Songeni hapa. Inua mikono yenu. Sema kutoka saa hii. Shikana mikono. Sema kutoka saa hii. Mimi natoka naenda katika anga ya kiwango kingine. Mamlaka ya magerezani leo ninaama. Leo ninaama. Ninatoka kwa utumwa. Mimi Petro. Tolewa huko. Tolewa. Tolewa kwa utumwa. Tolewa kwa utumwa mama. Tolewa kwa hiyo gereza ya mateso. Tolewa katika anga ya vifungo. Na kutoka leo ninakupeleka kule nje. Utembee kwa barabara ya amani. Utembee kwa barabara ya ushuhuda. Utembee kwa barabara ya miujiza. Utembee kwa barabara ya mafanikio. Hapo walipokuwa wamekuweka, ni limitation ambayo walikuwekea kimaisha na njia yako. Leo nakutoa nje. Wewe, wewe, toka wewe uende. Toka nje, enda. Toka nje ndio. Toka nje wewe. Toka, toka. Toka pia wewe. Achilia maisha ya watu. Achilia baraka zao. Achilia kuendelea kwao. Achilia mara moja. Naweka kuendelea kwa anga yako. Naweka mafanikio. Mkono wangu umebeba miujiza. Endeni mumuone Mungu. Ipo tu, endeni mumuone Mungu na mfanikiwe. Dakika ngapi? Moja ama mbili? Mlango msifungue tafadhali. Masaa haya ya ukombozi tutulie tumalize. Unless kuwe na shida kubwa. Kila umeweka hapa toa. Magereza yamevunjika na malango yamevunjwa vunjwa.
Malango ya kuzuilia huyu yamevunjwa. Malango ya vizuizi yamevunjwa. Malango ya vifungo yamevunjwa. Malango ya vifungo yamevunjwa.
Toka mara moja. Toka mara moja wewe. Toka mbio. Vunja maagano yako. Vunja maagano. Vunja maagano. Vunja maagano tusisumbuane wewe. Shetani. Vunja maagano yako wewe. Vunja maagano na wewe. Vunja maagano enda. Vunja maagano na wewe. Vunja maagano na wewe. Vunja kila kifungo. Vunja kila kifungo. Tupeni moto hapa. Vunja kila maagano. Vunja mara moja. Tupeni fire. Fire, fire, fire. Fire for me. Fire, fire, fire. Fire for me. It's the day of Pentecost. Fire for me. Fire, fire, fire. Fire Toka wewe. Kuja maagano yako haraka. Kuja maagano. Moto ndio hiyo imeshuka. Holy Ghost fire imeshuka tayari. Achilia maisha yake. Toa kila kifungo. Toa kifungo hapa. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa hiyo. Toa. Toa kabisa. Fungua kifungo hapa. Fungua nyumba yake. Fungua jamii. Fungua maisha ya jamii. Familia. Familia. Maisha ya ndoa. Vunja. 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 Vunja hiyo. Nimesema vunja. Vunja mara moja. Vunja vile ulifunga. Vile ulifunga vunja hivyo. Vile unajua ulifunga vunja hivyo. Vunja hivyo. Vunja hivyo. Na unachomeka. Tupeni moto. Na unachomeka. Vunja hiyo. Vunja hiyo. Vunja hiyo. Vunja hiyo. Vunja. Vunja. Sema fire. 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 Sema fire ukitupa hapa. Fire. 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 Umeexpire wewe. Chukua mizigo yako wewe. Chukua yote. Chukua yote. Eh? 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 Sawa. Haya, beba. Beba. Beba zote. Beba zote kabisa. Beba kila kitu. Okay, pack everything. Everything. Yeah. Yeah. We break every chain of enemy in the name of Jesus. Remove everything. Everything. Zote. Kuna ingine? Eh? Piga nduru kubwa. Nduru kubwa. Piga kubwa. Kubwa. Kimbia. Enda kuzimu. Ingia. Ingia huko. Ingia kabisa. Ingia, umeisha, umeisha. Eti umeisha. Umeisha. Na kutoka leo huyo amefunguliwa kwa jina la Yesu. Simama. Yesu Baba wewe. Kuja, kuja. Kuja. Kuja, inua mikono yako juu. Sema kutoka leo. Mimi si mfungwa kabisa. Nimeomba na kutoka leo mimi napokea urejesho, restoration kwa maisha yangu, restoration kwa nyumba ya nyumba yangu. Mimi bwanangu tunarejeshewa leo. Leo pokea hiyo. Wewe tupe ya mwisho hapa. Sasa utupe wewe. Wewe mimi nimekwambia nimepanga safari na mimi unaona bado niko na dawa. Wewe unataka kukae tumechoka. Sio tupe moto. Hebu tuangalie wafifu, wafifu kwa ibada. Wafifu, wafifu jameni. Wafifu, wafifu, wafifu. Wafifu kwa ibada jameni. Tuwaone, tuwatangaze wafifu hapa kwa ibada. Wafifu. Wafifu ni wangapi hapa jameni? Tupende moto hapa. Tupa moto nyingi. Tupa moto. Tupa moto. Sema kila kifungo kinaenda leo. Kifungo kinaenda leo. Kila maangano ya vifungo yaende. Sema yaende. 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 Maagano yako iko wapi? Iko wapi maagano? Nionyeshe maagano yako. Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Ni ya kizazi. Ya kizazi. Haya, toa, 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 toa mara moja. Toa, mko ngapi? Mko ngapi? Ngapi? Mko ngapi nyote? Ngapi? Mkubwa. Mkubwa wa wapi? Wa baharini. Una mission gani na maisha yake? Unataka kufanya nini? Umwangamize.
Faida yako ni nini? Wewe uliza shetani, angalia kama unaangalia shetani baharini. Wewe unaangamiza, unaharibu maisha ya watu, faida yako ni nini? Sasa unaona unanyamaza ni una mamlaka. Sio kuuliza shetani, wewe unaniuliza nini wewe? Kwani wewe unaniuliza nini wewe? Kwa kazi yangu unaniuliza nini? Kwa afya yangu unaniuliza nini? Kwa maisha yangu unaniuliza nini? Wewe shetani, tuheshimiane wewe. Toa, toa, toa mara moja. Wewe si mkubwa, mkubwa wa hapa ni Yesu. Mkubwa tunajua ni Yesu. Hao wengine ni wakubwa bandia. Hao wengine ni wakubwa feki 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 feki. Maana yake hawana power. Unasikia wewe? Toa hiyo. Toa kabisa. Toa kabisa. Tusisumbuane, toa. Toa vitu vyako kabisa. Toa kila kitu haraka. Toa kila kitu kabisa. Toa haraka. Tusisumbuane wewe. Itakugonga. Unasema wewe ni mkubwa. Unasema wewe ni mkubwa. Eh? Na si ulete vita yako. Leta vita tuone kama ni mkubwa. Leta tuone. Leta tuone. Leta tuone. Leta tuone. Unapita sana. Unapita sana. Eh? Una power. Unapita sana. Una power ya kupigana. Uko nayo? Uko na power ya kupigana, anauliza hivyo. Uko na power sana. Eh? Ngoja nikuonyeshe vile na kumaliza nguvu. Ipo. Ati nimekumaliza. Uko na power nyingine? Uko na power nyingine? Eh? Eh? Umeisha. Unaisha haraka hivyo. Eh? Haya, beba vitu vyako. Beba mizigo. Beba mizigo ama nimalizane na wewe. Beba mizigo yako yote. Mizigo yote, usibakishe kitu. Umesema beba mizigo. Ama ni kuvunja vunja saa hii. Wapenda kuvunja vunja. Okota mizigo yako. Okota mizigo yote. Angalia kuna watu eti wamechoka. Yaani saa hii tu na umechoka. Sio kama mtu. Beba mizigo yote wewe. Beba mizigo yote. Beba mizigo. Beba, hakuna kitu utaharibu hapa. Beba mizigo yote. Wewe ndiye tutakuharibu. Wewe ndiye tuta. Kitabu cha mamlaka tulipewa Luke chapter 10 verse Luke 10. Luke 10. Luke 10. Mamlaka tuliyopewa tumepewa wapi? Luke 10. Ai. Chialeni nisifike wako hapa. Mama Paulo, au niulize Mama Paulo kuja. Luke 10, yani Luka 10 ngapi? Mstari hai. Sasa jamani, usiangalie kwa simu. Luka 10 ngapi? Yaani hii mistari narudia rudia hapa, mshike hapa, uelewe mamlaka umepewa wapi. Luka 10:19. Hata wewe umekaa, chukua Biblia usome. Tumepewa mamlaka. Si unasikia yeye anasema ametuma kuharibu maisha ya huyu. Na sisi tumepewa mamlaka ya kuharibu kazi zote za yule mwovu shetani, na hakuna madhara kwetu. Yaani tukiharibu tunatembea. Wewe una mawe ingine? Eh? Authority ile tuko nayo ni kubwa sana kukuliko. Unasikia? Unasikia? Order yetu ni kubwa kukuliko. Vunja mipango yako uende. Hatutaki kukuona hapa. Vunja maagano yako na kazi zako zote uende haraka. Beba vitu vyako vyote. Hata tusisumbuane. Tusisumbuane kabisa. Beba kila kitu. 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 Zote. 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 Hiyo ni moto unashika. Ukishika ni moto. Beba kila kitu. Saini zako zote tumemaliza. Zote zimeisha. Zimeisha. Beba mizigo yako yote. Okota yote ubebe. Beba na mshikana mikono. Umesema mko wangapi? Eh? Eh? Umesema mko wangapi? Eh? Umesema mko wangapi? Imeisha kabisa. Abeba mizigo yako nikuonyeshe kule unaenda. Beba mizigo. Beba mizigo nikuonyeshe kule unaenda. Beba mizigo yako vizuri. Wataka vita? Wataka kupigwa? Beba mizigo vizuri. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Hiyo si nduru. Piga kubwa. Piga kubwa. Piga kubwa. Piga kubwa ya hiyo. Piga kubwa ya hiyo. Enda kuzimu.
Enda kuzimu. Ingia huko. Ingia kuzimu. Huko. Huko. Na kumaliza na nguvu zako zote na madhabahu zako zimeisha. Kwa jina la Yesu. Simama. Pigia Bwana Yesu makofi. Yaani ni wakubwa wa mashetani, wewe ndiye mkubwa wao. Ukiona mchawi anakuambia, unajua mimi ni mkubwa wa mkubwa wa, unajua mimi ni mwabudu wa mashetani mkubwa wa, mimi ndio mkubwa kukuliko. Pigia Bwana Yesu makofi. Inua mkono wako. Sema kutoka leo. Sema anga yako. Mimi hakuna shetani atakuwa na uwezo kwa madhara kwa maisha yangu. Anga yako ninaifungua. Na kutoka leo hakuna maumivu kwa mwili wako tena. Na hakuna kifungo. Ninaosha damu yako kwa damu ya Yesu. Na ninaachilia anga mpya kwako. Uishie mamlaka ya jina la Yesu. Na kutoka leo authority ya jina la Yesu itawale maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna maumivu na hakuna mateso. Kwa jina la Yesu.